Mimi naitwa Lucas M. Lukumai. Hawa waliovunjiwa nyumba ni wateja wangu ambao mimi niliwauzia viwanja. Na leo tumekutana kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, tumekutana na ofisi ya wanasheria kuja kusikiliza kwamba tunachukua au tunafanya nini kwa ajili ya zile nyumba zilizobomolewa. Lakini mimi kama mimi ambaye nilikuwa mdau ambaye niliwauzia viwanja, nilishafungua kesi ya kisheria iko kwenye baraza la ardhi la kata ya Tarakwa. Na pamoja na haya yote, kwa kuwa hawa watu wameachwa katika hali ambayo si nzuri, hawana mahali pa kukaa, tumekaa tumekubaliana kwamba pamoja na kwenda kuandika apili ya kwenda kufanyia review katika mahakama kuu, bado tutaendelea na kesi yangu ya msingi na bibi aitwaye Nashie Yohanes ya kuwavunjia wateja wangu nyumba huku akijua kwamba shamba limeshauzwa na amechukua pesa. Kwa hiyo kutoka tarehe ya leo nitakwenda kukaa nao ili tuangalie makazi ya kukaa ili tuweze kuchangia zile fedha za kulipa mapango ya kuishi kwa muda mpaka tutakapomaliza kesi na bibi aitwaye Nashie Yohanes. Mimi kama Lucas M. Lukumai. Mwisho wa maelezo yangu.
Na mimi ninachosema anatusaidiaje sasa? Si tutalala wapi? Tunakaa wapi? Kuna huyu mwenzangu hapa anajifungulia wapi? Hatuna makao. Waliotuvunjia wenyewe, yani wametumwa, si tunaishije? Na tuhakikishie hapa hiyo kodi ya nyumba ambayo anasema atatulipia kodi za nyumba, analipaje? Na maana ndio maana anasema eti kwamba kesi itaendelea, anatulipaje na tutaishi wapi? Si tunachotaka hapa ni msaada tu. Tunataka tu msaada kwamba sisi nyumba zetu zitarudije.
Niongezee ajibu kwa pamoja. Ili niongezee ili ajibu kwa pamoja. Mimi naitwa Mr. Innocent Lukumai. Nina maswali mawili au matatu. Mimi ni mwanga, nimeathirika kwenye vunja vunja ile. Nyumba yangu imevunjwa yenye thamani ya sio chini ya milioni 30. Mimi ninachosema kwa sasa hivi, sihitaji kodi ya mtu yoyote, ninachohitaji ni nyumba yangu. Sijaridhika na meza ya mwanasheria. Sijaridhika kabisa. Sijaridhika kwa sababu nimeshaumia kwenye hii kesi, nimeshahangaisha familia yangu, huyu ni mke wangu. Tumeshahangaika na hii kesi miaka na miaka. Leo hii, jana tulikuwa hapa kwa mkuu wa mkoa, alipata matatizo hapa, alikimbizwa hospitali ya Kaloleni. Angekufa mke wangu na mtoto aliyoko tumboni, angeweza kubeba huu msalaba? Hatuhitaji mizunguko ya kesi. Tunachohitaji, kama meza imeshindwa, tunaomba kilio iende kwa mkuu wa mkoa, maamuzi yatoke leo leo. Hatuwezi kesi tena na mtu huyu. Mtu huyu atatuzungusha kesi, tachapwa miaka 10, miaka 15, familia zetu zinaenda kuteseka.
Na pia tumwamini sana, tumwamini.
Mali zetu zimeharibiwa ndani. Mali zetu hatuna imani naye. Hata kodi yake mpaka sasa hivi nyumba yangu ina wiki 2 kuvunjwa. Aliwahi kunifuata kama na uchungu na mimi kujua kwamba anaishi wapi, na kuanzia sasa hivi yuko nje ya mkataba wa makubaliano ya mauziano.
Maana angekuwa na msaada na sisi angetusaidia toka mwanzo.
Na anajua sheria ya mkataba, ameshakuwa nje ya makubaliano. Nyumba yangu imevunjwa kwa kusababishwa, yeye ndio chanzo kikubwa. Mimi ninachosema, mimi sijaridhika, mimi binafsi sijaridhika na maamuzi iliyotoka meza ya mwanasheria. Mimi ninachoomba ni kwamba zoezi hili litolewe kauli leo leo, tujue kwamba limekaaje, kwa sababu maamuzi tunamwomba mkuu wa mkoa atusaidie.
Kwa mkuu wa mkoa tunaomba msaada.
Hili ni kama limeshindikana upande wetu, kwa sababu hatujaridhika na maamuzi.
Tumeenda ngazi zote za kisheria
Tumeshazunguka kisheria, tumeshazunguka kwa mkuu wa mkoa, imeshindikana.
wote, mkuu wa mkoa wote, kamishna wa wilaya anajua kila mahali, wikiyahaki tumeenda, huyu hana msaada.
Tunachomuomba mkuu Makonda, tuko naye toka jana na tumesikiliza hotuba yake, atusaidie, atoe maamuzi leo leo.
Hii ndio ya mwisho ya huyu mkuu wa mkoa.
Hatuhitaji kesi, hatuhitaji review, hatuhitaji kuchapa kesi.
Kama kamishna wa ardhi ameshindwa hili la kwetu, tunataka kusikiliza maneno ya mkuu wa mkoa.
Tunahitaji atoe maamuzi leo. Kama nimeshindikana, tujue imeshindikana basi.
Maana kamishna wa wilaya wa ardhi amepewa hilo jukumu kwamba atusaidie, lakini bado nyumba zetu zimelala, na tulienda tu kutafuta zuio kwenye nani kliniki hiyo, lakini mpaka tumeenda kliniki hiyo nyumba zimelala chini. Tunaomba msaada, maana hatujui hii ndio ngazi ya mwisho kabisa. Kama mkuu wa mkoa anatusikia, atusaidie tu, atuamulie kwa leo jamani. Maana tukimsikiliza huyu hamna lolote, tunaenda tu kuangamia. Tumerudi zero, hatuna chochote tunacho nani. Tumerudi zero. Usiombe. Na yeye jana alisemaje? Usiombe kuvunjiwa nyumba, usiombe mtoto wako kufanyiziwa mabaya. Tumelia sana wamama pale. Yani usiombe kuvunjiwa nyumba, unarudi zero. Mimi shilingi 100 sina. Leo naenda kuokota wapi tofali, naenda kuokota wapi nini, naishi wapi mimi? Unauza nyanya unajidunduliza ili ujenge. Shetani mwingine anakuja anavunja nyumba zetu. Kwa nini? Kisa tu wengine wana nguvu, wengine hawana nguvu ya kuonga pesa zao huko. Tumechoka, tunaomba mkuu wa mkoa awepo popote. Yeye ndio wa mwisho. Yeye ndio wa mwisho kutusaidia. Vinginevyo huyu anavyosema anatulipia kodi, hakuna chochote. Na amesimamia nyumba zetu zikavunjwa, hakuna kitu chochote. Msiombe jamani. Ni hivyo tu.
Mungu amsaidie Makonda, Mungu amsaidie Makonda. Yaani hajaja kwa bahati mbaya huku. Ni Mungu amemshusha huyu baba na tunamwombea miaka mingi ili asafishe jiji la Arusha. Tumechoka kuonewa sisi, tumechoka kuonewa sisi wanyonge. Kwa nini mwenye nguvu ndo anapita, mnyonge anakanyagwa chini? Tumechoka. Tumechoka na hii ardhi, tumechoka kuonewa. Una mwingine kipande tu kidogo cha ardhi inaleta shida, si tuende wapi? Hatujaridhika nayo kwa sababu anasema tunarudi tena mahakamani. Sasa sisi hatuna hata hiyo nguvu ya mahakama, hatujui chochote.
Hatujaridhika.
Atuamulie tu, aongee na wanasheria wake, alafu apate jibu ambalo atakalotupa sisi.
Yes.
Tunaomba tu wanasheria akakae nao, angalie hili jamani.
Jumla mheshimiwa, tumechoka na kesi hii. Kesi tumeendesha zaidi ya miaka 3 tunahangaika.
Huu ni uzushi kwa hao watu tulioongea nao. Hata huyu mwenyekiti mwenyewe ni mzushi.
Kwa hiyo kufanya review ya kuanza kesi hatuwezi tena. Tunamwomba tu mkuu wa mkoa aamue hili swala leo liishe basi, kwa sababu wamechambua,
Wanadaiana milioni 15, milioni 16 na laki 5 ndio inavunja nyumba zetu kwa madai yao na huyo bibi.
wana madai.
Waarusha wana tabia ya aina. Wameenda wamekula nyama, wamekunywa keivanti, wamekula, wamechoma na ndafu huko wamekula. Alafu sisi tunalala wapi? Tusaidieni jamani, tumechoka.
Mimi naomba kuongezea ni kwamba sisi tunachohitaji hapa ni msaada wa mkuu wa mkoa atusaidie, kwa sababu hatuna mahali pa kulala. Watoto wetu wakati huu ni wakati wa mvua, mvua zinanyesha, watalala wapi na nyumba zetu zimevunjwa? Tumebakia kwenye propaganda ambazo hazina mashiko. Hivyo tunahitaji msaada wa mkuu wa mkoa kwamba watatusaidiaje, kwa sababu huyu mtendaji kama mwenyekiti wa kijiji alisababisha nyumba zetu zimevunjwa na sasa hatuna mahali pa kulala, na wakati huu ni wakati wa masika. Angalia kama mama mjamzito hapa akijifungua huyo mtoto mchanga na muhifadhi wapi ili apate joto? Vitu vingine lazima watu waangalie.